Planet Bongo.
Tunataka tuimbie hii kidogo hii, hii data tudate nayo muda huu. Kiukweli kabisa, tudate nayo kwa sababu uko humu ndani. Imba tu mzee mwenzangu.
Oh. Hey, maneno ya wanafiki ushangai, wakisema kwamba mimi sikufai.
Hey.
Maneno ya ulaghai, wakisema kwamba mimi siku, ndiyo maana nimedata na wewe, data na wewe, nikikwata wenyewe.
Data. Data. Data.
Hey, now this is my favorite. 2, 3. Are you ready for this?
Yeah.
Hey, are you ready for this? Oh, give it up, give it up. Hey, kichuna wangu kipusa wanidatisha, sina hata mashaka, hakika wewe wanifa. I love the way you love me and I like the way you care. Nipe na mimi nikupe malavidavi, karibu sogea.
Karibu sogea.
I love the way you love me and I like the way you care.
Aya.
Nipe na mimi nikupe malavidavi, karibu soge.
Karibu sogea.
Ndio maana nimedata na wewe.
Data.
Hey, data na wewe.
Ana data na wewe.
Hey yo. Oh, Damian
Unajua mimi kuna muda natamani ingekuwa kama nyie, ingekuwa mwimbaji. Kwa sababu kuna raha mnayoipata ambayo haiuzi sehemu.
Bwana, unaipata kwenye data.
Kwenye data, umeona sasa? Acha niulize tena hili swali, nimekuwa nikikuuliza sana.
Yes sir.
Umetembea muda mrefu na gitaa, unaipiga muda sana.
Ndio.
Ulishawahi kuitumia kutengeneza mziki wa fulani? Kwa maana tunasikia watu wanaandikiwa, waandishi wanapata pesa nzuri kutokana na kazi hiyo ambayo wanafanya. Gita lako lishawahi kutumika kutengeneza mziki tofauti na wa Damian, kwa maana ya wasanii wengine tofauti?
Yeah, niliwahi kufanya, unajua nimefanya hivyo before, lakini nilitoa hiyo nyimbo kwa wadada fulani ambao wanafanya gospel. Kumbuka mimi nimetoka church, so nilitoa hiyo nyimbo. Wanaitwa Jaela.
Yeah.
Jaela ni group la gospel, wanaimba sana. Nimewapost kwenye Instagram yangu hivi karibuni, nilikuwa nafanya nao mazoezi.
Oh yeah.
Walikuwa wakinisaidia kunisupport katika backups na vitu vingi. Hao ni masista zangu. So nilitoa nyimbo yangu ambayo nilitengeneza kwa Fundi Samueli, then nikawapatia, na nyimbo ilikuwa nzuri. Lakini nazo nyimbo nyingi kwa ajili ya kufanyia biashara kama hizo. So hilo soko liko wazi, ikiwa mtu atakuja kwangu tukaelewana. Unajua nina madini makali. Kwa hiyo asije msanii wa kimiayusho,
Yeah. Shilingi ngapi mpaka unaanza kuweka barrier kwamba nina madini makali asije msanii wa kimiayusho?
issue sio royalties. Asije, nikimaanisha hivyo ni vitu vya thamani sana.
Oh yeah. Asije mtu ambaye hajui.
Hii sio chupa, hii ni almasi. Kwa hiyo tunapokuwa tukifanya biashara hiyo, ujue kwamba tunaenda kufanya biashara ya almasi, sio tu issue ya kukupa nyimbo unipe hela. Pengine hiyo hela huwezi kunilipa, lakini tunaweza tukakubaliana. Nikiona msanii kweli ni potential na ana kweli ana njia ya kwenda huko inafanana na hizo nyimbo, then naweza nikampatia nyimbo kwa makubaliano fulani kwenye royalties na vitu kama hivyo.
Kwa msanii ambaye unamkubali, ambaye ana vigezo vyote vya kuweza kufanya kazi katika biti au ala zako ambazo umetengeneza, ni kiasi gani cha chini kabisa unaweza ukamcharge?
Yes. Naweza nikampatia bure kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa.
Damian bwana, tunakushukuru sana, asante kwa muda wako.
Nashukuru sana, nashukuru sana Dula. Nashukuru East Africa Radio.
Taka kila la heri.
Pro.
Bravo, nashukuru JR, DJ Sama.
Yeah.
Yeah, namshukuru bosi wangu behind the camera hapa.
Grayson Gideon.
Grayson Gideon.
Yeah, thank you, my producer.
Yeah.
Yeah.
Blessings. Yo.
Yeah.
Haya bwana, asante pia na wewe ambao unaisikiliza Planet Bongo muda huu. Tutakwenda kuvuta pumzi kisha tunajitayarisha kuianza saa ya tatu, saa ya hip hop ngumu nyosi. Tutakuwa na mwamba humu ndani Joh Makini pia na Dude. Kwa hiyo endelea kusikiliza East Africa Radio.
Relax.
Ngoma kali zaidi.
Hii ni Planet Bongo.